Vizuri ile mechi ya Kagera alisababisha goli 3 yeye, unaona. Na stajabu ambaye wanachagua man of the match wakamchagua mtu mwingine baada ya kumchagua Chasambi kuwa man of the match. Sasa unajua vigezo vyao wanavyotafuta. Kwa hiyo nataka watu hawa wachambuzi vile vile wawe wachambue kwa kujenga, sio kwa kubomoa. Unakuwa na ushabiki wako mahala ambapo unataka kumtetea maslahi ya mtu, basi jaribu kumtetea huyo mchezaji, hata kama ni wa Simba au ni mchezaji wa Yanga. Hatujakuja hapa kuja kuwabomoa. Yeye amepewa kipaji ya kuweza kuchambua, basi chambueni positive, sio unakuja kuchambua negative. Na wapenzi wa Simba vile vile wajue kwamba sio tu hiyo, bado ni pointi moja tu, na ligi yenyewe ni ndefu bado. Nimeongea na Chasambi, nimemwambia usivunjike moyo na wala usisumbuke. Hawa wengine wafungie, wekea pamba tu kichwani na masikioni, ili wewe uendelee na mpira. Na inshallah mimi nitakuja kuzungumza kitu ambacho nimezungumza naye mwezi ujao kwenye tarehe 15.
Hiyo ni baada ya Machi 8.
Sio shida, hata mimi ninampenda Maxi. Juzi nilisema kwamba Maxi ndio anatakiwa apewe uraia ili aweze kuchezea timu ya taifa. Nilisema juzi. Sasa hata leo nasema. Kwa hiyo nikisema Maxi ni mzuri, ina maana mimi nimekuwa Yanga. Si ujinga tu. Kila mtu ana role model yake. Yeye mtoto mdogo, Maxi mkubwa. Kama yeye amependa anavyocheza, ndio maana amekuwa Yanga. Tumieni na nyinyi busara zenu. Unaona kwamba mtu akipenda mtu fulani, basi mimi nikisema bana mimi napenda kiongozi wa Kikristo, basi mimi nitakuwa Mkristo. Au mtu wa Mkristo asema bana mimi napenda uongozi wa Waislamu, atakuwa Muislamu. Unaona, kila mtu lazima aseme, kila mtu anajua kiwango chake. Yeye kamaona yule anataka kucheza kama yeye. Na tuache unafiki. Huyo Nzengeli akija Simba, wote wapenzi wa Simba watampokea kwa mikono miwili. Mradi yule kasema, mnaanza kumshambulia. Lakini akija Simba, wote mtaanza kufurahi. Sasa unafiki gani huo?